Hatimaye utawala wa Donald Trump wa Marekani umeibwaga moja kwa moja Ukraine. Katika kipindi ambacho rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kwamba hatakuwa na mpango wa kuendelea na msaada kwa Ukraine katika kipindi cha kampeni, na wakati huu serikali yake imetangaza rasmi kwamba imeachana na kuipa misaada nchi hiyo ya Ukraine. Hata hivyo, rais wa Marekani Bwana Donald Trump katika kipindi ambacho alieleza ni siku ya kwanza ya kuingia madarakani, ambapo alitangaza kwamba hatakuwa tayari kutoa misaada kwa mataifa ya nje. Na katika kipindi hiki waziri wake wa mambo ya kigeni Bwana Marco Rubio ametangaza rasmi kwamba serikali ya Marekani ya utawala wa wakati huu imezuia misaada kwa Ukraine ndani ya siku 90, wakiendelea na mchakato wa kutafuta suluhu la amani kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Shirika la habari la Politico limeripoti siku ya Ijumaa baada ya tangazo ambalo limetolewa na Marco Rubio, waziri wa mambo ya kigeni, baada ya kutolewa kwa taarifa na Rais Donald Trump siku ya kwanza ya utawala wake aliposema hatoweza kutoa msaada kwa taifa lolote ndani ya siku 90, na wakati huu wameiangalia Ukraine na kuipa taarifa hiyo kwamba hawatopewa misaada ya aina yoyote kutoka katika taifa la Marekani. Hatua hiyo inajiri baada ya Rais Donald Trump kuagiza kukaguliwa kamili kwa usaidizi wote wa kigeni ukiwemo uliopelekwa nchini Ukraine. Rubio aliagiza wadhifa wa kidiplomasia na ubalozi kutoa maagizo ya kusitisha kazi kwa karibu tuzo zote za usaidizi wa kigeni zilizopo, shirika la habari la Politico lilisema likinukuu waraka wa ndani. Kulingana na gazeti hilo, agizo hilo liliwashtua maafisa wa idara wa Ukraine na inaonekana waliomba ufadhili wa usaidizi wa kijeshi kwa ajili ya kupambana na Urusi. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo kutoka katika mataifa ya magharibi wanaona kwamba wakati huu Donald Trump sio mtu wa kutania na ni mtu wa kueleza uhalisia wa mambo. Wakati huu Marekani ipo katika deni kubwa sana. Ni wakati ambapo rais wa Marekani Bwana Donald Trump anatafuta namna ya kuweza kulipunguza deni hilo na kwamba hayupo tayari kutoa fedha kwa ajili ya usaidizi kwa mataifa mengine. Lakini wachambuzi wanaenda mbali kusema kwamba ikiwa Ukraine itaamua kuendelea na mapigano, kama itakosa msaada wakati huu, ni wazi itaingia katika balaa lingine la kushambuliwa vibaya na kwamba halitakuwa na kinga yoyote, kwani mataifa ya magharibi ambayo yamejinadi kila kukicha kwamba yatakuwa tayari kuisaidia Ukraine yamekuwa nyuma sana, huku akisubiri Marekani. Na wakati huu NATO imetoa azma kwamba watapambana kwa njia yoyote waweze kuisaidia Ukraine, lakini hali za kiuchumi katika mataifa ya Ulaya imezidi kuporomoka na hivyo baadhi ya mataifa kushindwa kutoa misaada kwa ajili ya Ukraine. Jarida hilo limetaja maafisa watatu wa sasa na wawili wa zamani wanaofahamu suala hilo wakisema mwongozo wa Rubio unamaanisha kuwa hakuna hatua zaidi zitachukuliwa kutawanya ufadhili wa misaada kwa programu ambazo tayari zimeidhinishwa na serikali ya Marekani. Shirika la habari la BBC ambalo pia limepitia memo ya Wizara ya Mambo ya Nje imeripoti kwamba inaonekana kuathiri kila kitu kutoka kwa usaidizi wa maendeleo hadi msaada wa kijeshi. Ingawa Pentagon hapo awali ililiambia shirika la habari la Sauti ya Amerika kwamba kusitishwa kwa misaada hakutaathiri msaada wa usalama kwa Ukraine, memo ya Rubio iliripotiwa tu kutoa ubaguzi kwa msaada wa kijeshi kwa Israel na Misri bila kutaja nchi nyingine yoyote. Lakini ndani ya miezi mitatu serikali ya Marekani imetangaza wazi hakutakuwa na msaada ambao utapelekwa kwa taifa jingine. Mwandishi wa habari Ken Klippenstein alichapisha kile alichosema kuwa ni nakala ya mwongozo wa Rubio ambao unasitisha majukumu yote mapya ya ufadhili ikisubiri kuhakikiwa kwa programu za usaidizi wa kigeni ambazo zinafadhiliwa kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Marekani USAID. Utawala wa Trump umesitisha misaada yote mipya ya kigeni ikisubiri ukaguzi, kulingana na kebo ya Wizara ya Mambo ya Nje ambayo ilivujishwa tangu siku ya kwanza na ya pili ya kuingia madarakani kwa utawala mpya. Trump ambaye alichukua madaraka siku ya Jumatatu tarehe 20 ameamuru kusimamishwa kwa siku 90 kwa msaada wa maendeleo ya kigeni kwa ajili ya tathmini ya ufanisi wa programu za kuendeleza sera ya mambo ya kigeni.
Tangu Februari mwaka 2022, USAID imetoa msaada wa kibinadamu wa dola bilioni 2.6, msaada wa kimaendeleo wa dola bilioni 5 na zaidi ya dola bilioni 30 katika msaada wa bajeti ya moja kwa moja kulingana na tovuti yake. Marekani imetoa karibu dola bilioni 66 za msaada wa kijeshi kwa Ukraine tangu Februari mwaka 2022 kulingana na Pentagon. Trump amerudia kumkosoa mtangulizi wake Joe Biden kwa kuidhinisha msaada usiokuwa na masharti kwa Ukraine na ameapa kutekeleza hatua ya kupunguza gharama. Pia aliahidi kujadili haraka mpango wa amani kati ya Moscow na Kiev. Lakini malalamiko yake zaidi kwa utawala uliopita ni juu ya deni la taifa ambalo limetokana na fedha zisizokuwa na masharti kwa Ukraine na fedha ambazo hazikuwa na mahesabu zilizopelekwa tu kila wakati nchini humo na kusababisha hali ya maisha kuwa ngumu kwa wananchi wa Marekani. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.